Zara, Lazima Niwe Raisi sehemu ya 5. Katika sehemu ya 4 tuliishia pale ambapo Zara alikuwa yuko chumbani kwa Remi na mwisho kabisa alikuwa anafungua zipi ya gauni lake. Lakini pia tuliishia mahali ambapo Teacher Alphonse aliweza kupata taarifa ya kwamba mtoto wa Waziri Salma basi ni rafiki yake na Lizi. Yeye aliweza kugundua kwamba anayeongelewa mahali hapo alikuwa ni Zara. Swali ni je, ataenda kumwambia Remi kwamba Zara ndio mtoto wa rais? Je, Teacher Alphonse ataweza kwenda kumwambia Remi kwamba Zara ndo mtoto wa Waziri Salma anayetakiwa ampe mimba? Lakini pia alionekana mtu mmoja anapata taarifa ya kwamba Remi ndio mtoto wa Waziri Kude. Je, taarifa hizo ziliweza kumfikia Zara? Na taarifa zitakapowafikia wawili hao kwamba wao ni watu ambao wanatakiwa kwamba mmoja aweze kumharibia mwenzake, wataweza kutimiza majukumu yao? Ni maswali ambayo tutaweza kuyapata majibu kupitia sehemu hii hapa ya 5. Kuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa sehemu hii. Kumbuka mtunzi ni mwanadada Salma R Ramadhani na unaweza kuwasiliana kupitia nambari yake ya simu 0676 168 548. Mimi ni Director Owen na simulizi imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Ni kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Hakikisha subscribe, like, comment lakini pia share. Tukiwa tunaendelea na simulizi yetu nzuri iitwayo Zara, Lazima Niwe Raisi. Tunaendelea na hii ikiwa ni sehemu ya 5. Remi alikuwa juu ya Zara huku akiwa hana shati lake la juu na alisita alichokuwa akitaka kukifanya, kisha akamtazama Zara aliyekuwa ameyafumba macho kwa hisia kali. Zara, aliita Remi na Zara aliyafumba macho yake. Sidhani kama ni sahihi ninachotaka kukifanya, lakini nataka kuuliza, upo tayari kuzaa kwa sasa? Kwa nini? Kwa maana sina kinga au hapo kwenye siku zako za hatari? Sijui, alijibu Zara kisha akambusu Remi kifuani. Zara, alisema Remi na kumuuliza, haitakuletea madhara kwa kile unachotaka kufanya juu yako? Sijui. Kwa nini utanikimbia ukinipa mimba? Aliuliza Zara. Hapana, siwezi kufanya hivyo, alijibu Remi na kumbusu kisha akamwambia, sitaki kuharibia maisha yako kwa sasa wala kuingiza kwenye plani ambazo hukupanga. Sawa, alijibu Zara na kuinuka na kutoka kitandani. Zara, aliita Remi na kutaka kumshika mkono. Usijali, nafikiri umezungumza ukweli. Sina uhakika kama ninachokifanya ni sahihi, alizungumza na kuanza kufunga zipi ya gauni lake. Remi aliinuka na kuanza kumfunga gauni. Zara alitoa mikono yake na kuamka vivyo hivyo huku akianza kutafuta viatu vyake. Zara, aliita Remi na kuinuka pale kitandani. Lakini Zara hakutaka mazungumzo na yeye. Mimi naenda nyumbani, alisema Zara na kufungua mlango. Zara, subiri, alisema Remi na kutafuta shati lake pale kitandani. Vipi, umekasirika? Remi aliuliza huku akimshika mkono Zara aliyekuwa akitembea kwa hasira kweli kweli. Hapana, alijibu Zara. Sikia basi, alisema Remi na kusimama mbele ya Zara huku akijitahidi kufunga vifungo vya shati lake. Zara, mimi sio kwamba sitaki kufanya, hapana. Lakini sitaki kufanya jambo ambalo litakuja kutusababisha matatizo wote wawili. Umemaliza? Aliuliza Zara. Ndiyo, alijibu Remi na kushusha pumzi ndefu. Haya, nipishe, alisema Zara na kumpushi Remi. Sasa mimi nimefanya nini jamani? Aliuliza Remi na kumfuata nyuma Zara. Zara alifika kwao na kufunga mlango kwa nguvu pasi na kugeuka nyuma. Ndio nimefanyaje sasa? Alijiuliza Remi na kuamua kuondoka tu pasi na kusema jambo lolote lile. Zara alifika ndani na kuanza kujipiga makofi mwilini mwake. Hivi nina akili kweli mimi? Niliwezaje kumwachia kifua changu wazi? Mungu wangu, ameona kila kitu. Alijitupa kitandani na kujifunika shuka hadi juu kabisa ya uso wake huku akitupatupa miguu yake. Siku iliyofuata Jasmine alikuwa darasani akimtazama Remi aliyekuwa busy akitazama dirishani. Vipi? Alitokea Sabato na Remi alishusha pumzi ndefu kisha akamwambia, jana nimelikoroga baraa. Unamaanisha umemchakaza vibaya? Hapana, mimi nilimwambia tu kwa uzuri kuwa sina kinga. Na yeye hajui kama yuko siku zake za hatari au la. Lakini kakasirika bara, hata janiaga. Alikuwa amevua nguo? Remi akatikisa kichwa. Wewe ungekula tu mzigo mwanangu. Ukute umeenda kusaidiwa na wenzako huko, alisema Sabato. Hawezi kufanya hivyo. Una hakika gani? Aliuliza Sabato na Remi akamwambia, nafikiri nende nikazungumze naye. Wapi? Home, Alijibu Remi, lakini mlangoni aliingia Teacher Alphonse. Baba yako kanipa taarifa kwa mtoto wa Waziri Salma ni Jasmine. Jasmine? Aliuliza kwa sauti ya mshangao. Ndio, mbona umeshangaa? Haka Jasmine kafupi aka? Ndio. Mbona walisema mtoto wa Waziri Salma ni mzuri sana? Sasa ana uzuri gani huyo Jasmine? Aliuliza kisha akasema, hizo dawa ziko wapi? Nataka kumaliza shughuli leo leo, maana nataka nianze nyingine. Waziri kasema mpe mimba. Remi alishtuka na kumtazama Teacher Alphonse. Ndio, mpe mimba hata kama ni kukumbaka. Na hivyo ndivyo unaweza kuachwa wewe na Zara mkiwa salama. Remi alibaki akiwa katika hali ya sintofahamu, na wakati huo Teacher Alphonse alizungumza kimoyomoyo. Sitamwacha Zara ateketee kwa ajili ya urahisi wa baba yako. Na ninajua kuwa nikikwambia kuwa Zara ni mtoto wa waziri, basi utafanya kila kitu kumkomboa na mimi nitakosa penzi lake. Nyumbani kwa kina Zara. Imekuwaje leo? Mbona hujaenda shule? Bado tu naumwa? Aliuliza mama Nancy. Hapana, sijisikii vizuri. Jana uligombana na Remi? Aliuliza mama Nancy. Zara alijisogeza na kulalia mapaja ya mama Nancy. Nilishindwa kujicontrol, nikajikuta nikitaka kusex naye, lakini alikataa, ila nilishaweza kuvua nguo yangu na aliona maungo yangu, sasa naogopa hata kukutana naye. Mama Nancy alimshika mabega kisha akamwambia, ulichotaka kukifanya wewe kilikuwa ni kibaya, ila alichokifanya Remi ni kuokoa. Hivyo hupaswi kumwonea aibu, bali kumshukuru kwa kukulinda. Sasa nitaanzaje? Aliuliza Zara. Unaweza kumfanyia surprise tu vyovyote vile ili kumuonyesha shukrani, alisema Mama Nancy. Una uhakika jana mjafanya? Ndiyo, alikataa, alijibu Zara. Ni vizuri, ila unatakiwa ujilinde zaidi. Pia mama yako akasema leo atamtuma mtu kuleta picha ya mtoto wa waziri. Hivyo unatakiwa uianze kazi yako mara moja tu. Zara alitikisa kichwa. Mama, naweza kumwambia Remi kuwa ni mtoto wa waziri au atanichukia na kuniacha? Hapana, usimwambie chochote kwa sasa. Tusubiri kwanza picha ya huyo mtoto wa waziri alafu tuone kipi kitafuata. Sawa, alijibu Zara. Haya, nenda ukaoge. Alikuja Madam Clara na alipokelewa na Mama Nancy. Mwanao yupo wapi? Anaoga huko, alijibu Mama Nancy. Basi sawa. Kuna taarifa zote je mtoto wa Waziri Kude? Bado, ndio tumsubiri Selemani alete picha. Sawa. Mimi nilisema niwasalimie tu maana hajaja shule leo. Ah, anajisikia vibaya tu tangu jana. Nikamwambia pumzike tu maana kwanza kesho Jumamosi. Haya, mimi naenda, alijibu Madam Clara na kuondoka huku akijiaminisha. Natakiwa niione hiyo picha kwanza kabla ya kujiaminisha kuwa ni Remi. Mlango uligongwa tena. Umesahau nini tena? Aliuliza Mama Nancy na kwenda kufungua, na hapo alikutana na Selemani ambaye alimpatia bahasha na kuondoka zake. Alipokea na kuiweka mezani. Zara, mama, imeletwa picha. Sawa, nakuja, alijibu Zara, na wakati huo alitoka bafuni kwake. Embu tuone, alisema Mama Nancy na kuifungua. Remi? Alijiuliza, na wakati huo hatua za Zara zilisikika zikija. Hapana, hapaswi kuona, alijisemea na kuanza kutafuta picha mbadala ya kuweka mahala pale. Alifungua pochi yake na kulikuwa kuna faili la mgonjwa ambaye aliletwa hospitalini kwake. Alitoa passport size yake na kuiweka kwenye bahasha ile, na hapo hapo alikuja Zara. Mbona una jasho hivyo? Aliuliza Zara na kuchukua bahasha ile kisha kusema, mbona hakuna picha? Mama Nancy alishusha pumzi ndefu. Mbona kipasipoti hichi? Alisema na kugeuza. Eric? Aliita na kustaajabu, na mama yake alimuuliza, unamjua? Alitikisa kichwa na Mama Nancy alishusha pumzi ndefu. Nenda ndani, alisema na kuiweka picha ya Remi kwenye faili na haraka haraka kukusanya vitu vyake kisha akaondoka, na aliweza kuidondosha ile picha na Zara aliiona. Mama, aliita Zara, lakini Mama Nancy hakumsikia. Alienda kuiokota. Mbona picha ya Remi? Alijiuliza Zara. Ila ni sawa, maana ni picha ya mume wangu, alijisifia Zara na kujichekesha. Kiliingia kigiza na Jasmine alikuwa kwa Remi ambaye alianza kujenga ukaribu naye ili kutaka kufanya kile alichoweza kuambiwa na Teacher Alphonse.
Wakati huo nao Zara alikuwa akimalizia kujipamba na kujiandaa kwenda kwa Remi. Karibu ndani, alisema Remi, na Jasmine aliingia akiwa na tabasamu mnono usoni mwake. Na uwezaje nikafanya hivi? Alijiuliza, na Jasmine akamuuliza, kuna nini kwani? Hakuna, karibu ukae, alisema Remi, na Jasmine alikaa. Leo umekuwa tofauti sana kwangu. Kwa nini eti? Amna, niona tu sio issue kuwa na bifu na mtu mzuri kama wewe. Mungu nisamehe kwa kudanganya, alizungumza kimoyomoyo. Pembeni aliona cheni. Hii cheni ya itakuwa ya Zara, alijibu Remi haraka haraka na kumpokonya. Ina maana alishakuwa hapa kabla yangu? Aliuliza Jasmine, na ghafla ikasikika sauti ya Zara mlangoni. Zara, alisema Remi na kushindwa kujua afanyaje. Alijitengeneza na kwenda kufungua mlango, na wakati huo Jasmine akavuruga nywele zake na kufungua vifungo vya shati lake. Hey, alisema Zara na kumkisi Remi ambaye hakutaka ingie ndani. Vipi, bado na hasira na mimi? Aliuliza Zara na kuweka mikono yake katika shingo ya Remi. Hapana, alijibu Remi. Kuna kabla Remi hajaweza kumtaarifu kwa kuna mtu ndani, Jasmine aliita. Remi, nahisi kiu kweli kweli yani. Maji ya kunywa yako wapi? Zara alishusha mikono yake taratibu na kumtazama Remi aliyekuwa akimtazama tu. Zara alifungua mlango taratibu na macho yake yalikutana na kifua cha Jasmine kilichokuwa wazi huku nywele zake zikiwa zimevurugika. Remi aligeuka na kumtizama. Amekuja kufanya nini hapa ndani? Aliuliza tena Zara. Zara, sio hivyo unavyofikiria. Unajua, hapo hapo simu ya Zara iliita. Halo Eric, nilikuwa na shida ya kuonana na wewe sasa hivi. Uko wapi? Sawa, nakuja, alijibu Zara na kukata simu. Samahani kwa kukatisha starehe zenu. Mpe mwenzako maji asije akafa ule kwa kiu. Zara alianza kuondoka na Remi akamwahi mkono. Unaenda wapi? Aliuliza Remi. Haikuhusu, niache, alisema Zara na kutaka kujitoa. Huendi mahara, alisema Remi na kumsogelea Zara. Jana hukuwa na nguvu za kulala na hata mmoja. Leo unavyonitaka na mimi inamaanisha na nguvu za kulala na wawili? Sema utakavyo, lakini huendi mahara. Unataka kumfuata mwanaume mwingine tena zungumza naye mbele yangu hata uoni aibu? Aibu uione wewe unayeng'ania mwanamke mwingine ili hadi na mwanamke mwingine ndani. Jasmine anaondoka. Jasmine, toka nje, alitoa amri hiyo Remi. Hapo hapo aliingia Teacher Alphonse. Niache niende. Mwachie aende, alisema Teacher Alphonse, na Remi alimwambia. Huna mamlaka kunipangia kipi cha kufanya juu ya mwanamke wangu, alisema Remi. Lakini huwezi kuwa na wanawake wawili kwa wakati mmoja. Zara amesema mwachie mkono wake. Hivyo mwachie, alisema Eric, na Remi alimtazama Zara. Niachie mkono wangu. Remi aliuachia mkono wa Zara na Zara aliondoka akiwa na Eric huku akimwacha Remi akiwa anamtazama tu. Basi ilipita siku hiyo, kisha Jumamosi na Jumapili pasina kuonana kwa Remi wala Zara, huku kila mtu akiwa na mawazo juu ya mwenzie. Sasa ilikuwa ni Jumapili usiku wa kuamkia Jumatatu. Vipi, bado hujakutafuta? Zara alitikisa kichwa na dada yake alipanda kitandani kisha akavuta mto na kumwambia Zara, ila hata wewe kufanya vyema kuondoka na mwanaume mwingine mbele yake. Mbona alikuwa na mwanamke mwingine ndani ya chumba chake? Lakini hukumuuliza amefuata nini pale. Labda kama ungemuuliza asingefika hapa yalipo, alisema Nancy na kusema, leo nalala hapa chumbani kwako. Sawa, alijibu Zara huku akitazama simu yake na kutizama mlango wa chumba chake. Upande wa Remi naye, hivi nitawezaje kumwambia Zara na akanielewa? Eti Zara, nataka kulala na Jasmine mara moja tu kisha tutaendelea na mapenzi yetu. Hivi ataniona kama kichae? Mimi sipo tayari kufanya hivyo. Nitaenda kumwomba msamaha alafu nitafuta njia nyingine ya kumfanya baba awe rais. Remi aliwaza peke yake chumbani kwake. Jumatatu ya siku iliyofuata. Kuna nini leo shuleni? Mbona kama watu wanafanya usafi sana? Alijiuliza Zara, na Liz akatokea nyuma yake. Mbona umechelewa kuja leo? Wewe na Remi mmechaguliwa kama watu wa kufungua ukumbi katika kudensi. Ukumbi gani? Aliuliza Zara aliyekuwa akivutwa na Liz. Hujui kwamba leo kuna pati ya kukaribisha form 1? Zara alisimama alipoweza kumuona Remi mbele.
Naonekanaje usoni? Vizuri, alijibu Lizi, na Zara aligeuka na kutabasamu kwa ajili ya kumfuata Remi, lakini tabasamu lake liliishia baada ya kumwona Jasmine akiwa anambusu Remi shavuni. Huyo kimbongo anafanya nini pale? Alifoka Lizi na kumfanya Remi asikie sauti yake. Aligeuka na kukutana na uso wa Zara uliokuwa umenyong'onyea kweli kweli. Alitaka kupiga hatua kumfuata, lakini Eric alitokea mbele ya Zara. Mambo, Zara alitabasamu na kumjibu. Poa. Vipi, tunaweza tukacheza wote usiku wa leo kwenye party? Aliuliza Eric ambaye hakutaka kuachia nafasi hiyo iliyotokea hata kidogo. Sina mpango wa kuja, alijibu Zara na kuondoka zake. Kwa nini? Kwa sababu huwezi kuvumilia kumuona Remi akiwa na mwanamke mwingine? Aliuliza Eric, na Zara alisimama kisha akajibu. Party inaanza saa ngapi? Eric alitabasamu kwani lengo lake lilishaweza kutimia. Basi yalifika majira ya saa 12 jioni na mlango wa Remi uligongwa. Ingia, alijibu Remi aliyekuwa akitengeneza tai yake, lakini alishindwa. Vipi, mbona kama na hasira hasira hivi? Aliuliza Teacher Alphonse ambaye alijibiwa tu na jicho la Remi. Okay sawa, samahani. Ila nimekuja kukuambia kuwa unapaswa kufanya jambo hilo leo, kwani baba yako anahitaji majibu. Mwambie sipo tayari kufanya mapenzi na mwanamke yeyote yule tofauti na Zara, alijibu Remi huku akikunja kunja tai yake na kuitupa chini. Remi, najua babangu anataka kuwa rais, lakini kwa kwake rais kutanikosesha amani na furaha ya maisha yangu yote. Sipo tayari kufanya biashara kichaa. Mwambie sitaki, natoka ndani ya chumba changu, alifoka Remi, na Teacher Alphonse alimwambia. Kuwa makini na maneno yako, yasije kumzuru mpendaye. Hunitishi wewe wala huyo anayetaka kuwa rais. Nimesema siwezi kumpoteza Zara kwa ajili ya plani zenu za kijinga. Aliingia ndani Sabato akiwa na shaka. Kuna nini tena? Umegombana na Zara kwani? Aliuliza Sabato, na Remi alifungua vifungo vya shati lake kisha akasema, toka ndani ya chumba changu. Sawa, alijibu Teacher Alphonse na kuondoka. Ni nini? Mbona sielewi? Twende basi. Siendi mimi, nimeshapoteza mudi. Wewe ndio umepoteza mudi, lakini mimi sijapoteza mudi. Au unataka Zara achukuliwe na Eric? Hayo ni maamuzi yake, alijibu Remi. Lakini sio maamuzi yangu mimi. Twende mjinga wewe, alisema Sabato na kumpiga teke kisha kuchukua tai na kuanza kumfungia. Sabato, mimi siendi mahali eti. Huendi mwenyewe, tunaenda wote. Na tunaenda kumrudisha Zara katika mikono yako. Sitaki uwe na huzuni mimi. Remi alimtazama Sabato na kumkumbatia. Usinikumbatie bana, inaonekana mimi kama wa kike. Sabato bana. Haya. Upande wa Zara. Oh, Zara. Ish. Aliita Rizi kwa ukelele na kufanya watu wamgeukie na kumtizama. Alivalia gauni jekundu refu lenye vifungo vya mbele vyeupe na chekicheki iliyoweza kuonyesha katikati mwa maziwa yake madogo hadi karibu na kitovu. Mpasuo mrefu ulioweza kufika juu ya goti lake moja jeupe, viatu vyake virefu vyeupe vilikuwa na kamba nyeupe zilizofika chini ya goti lake hilo. Kipo chake kidogo kirefu cheusi alichokishikilia mikononi huku mikanda yake ikining'inia. Wow, jamani, mbona wewe mzuri hivyo? Aliuliza Rizi na kumgeuza nyuma Zara, na gauni lake kwa nyuma lilikuwa na vikambakamba tu, hivyo kufanya mgongo wake kuwa wazi. Wakati huo nao Remi alikuwa akiingia ndani na alikutana tabasamu la Zara lililomfanya kuonekana mzuri zaidi. Zara alitizama chini kwa aibu baada ya kumwona Remi ambaye alikuwa ameganda tu. Mfuate sasa, alisema Sabato na kumsukuma. Ila ghafla aliingia Eric na kumpushi Remi kisha akaenda kumshika Zara. Nashukuru kwa kuja, alisema Eric na kushika mkono wa Zara kisha akaubusu. Remi, aliita Jasmine aliyevalia gauni lake la njano lifupi na mgongo wake wote ukiwa wazi kabisa. Alimfuata na kumbusu. Nashukuru kwa kuja. Remi aliachia tabasamu la uongo na macho yake yarudi tena kwa Zara ambaye na yeye macho yake yalielekea kwake na yalikutana. Karibuni wanafunzi wetu, na leo tumekutana katika tafrija ndogo ya kuwakaribisha wadogo zetu form 4. Makofi kwa tafadhali ya karibu, alisema Jessica na makofi yalipigwa. Naomba tumkaribishe mkuu wa shule kwa kuzungumza mawili matatu kabla ya kuendelea na ratiba nyingine.
Mkuu wa shule alipanda na kutoa maelekezo yake mafupi. Wakati huo macho wanaume wengi yalikuwa kwa Zara aliyekaa juu ya kiti kilichokuwa wazi na kufanya mgongo wake uonekane vyema. Akakademu kazuri warai, alisifia kijana mmoja. Kweli Eliki ana faidi, alisema mwingine. Eliki wapi? Mama ya yule mtoto wa form 3 yule. Kale kachali kazuri kazuri aliuliza mwingine. Ndiyo. Da, kweli ana faidi aise. Wacha sisi tufaidi tu kwa macho, maana hatuna namna, alizungumza na walicheka. Remi alirudisha macho yake kwa Zara na Zara alishtuka baada ya kukutana na macho makali ya Remi. Hata tabasamu la Remi hakuliona tena. Aligeuka na kumtazama vyema. Rizi, Remi ananitazama kwa hasira, si ndio? Yuko wapi? Aliuliza Rizi na Zara alimwambia, asije bwana kama nakuuliza. Atachije kuchukia? Na Eric alikubusu mbele yake. Zara alisikia sauti ya mwalimu mkuu ikiita Zara kwenye spika na Zara alisimama. Huyu kipara ananitakia nini tena? Alinungunika na kwenda mbele. Nataka utufungulie kucheza muziki. Mchague kijana mmoja kwa ajili ya kucheza naye. Zara alipokea mic na wakati huo Eric alibugia kinywa chake haraka haraka na kujiandaa. Eric, alisema Zara, na Remi alibinya kopo la soda alilokuwa akilitumia kwa hasira. Eric akapanda na Zara akaita tena. Remi. Remi aliacha kupeleka kinywaji mdomoni na akabaki kusikiliza sauti ile kwenye mic. Remi, aliita tena Zara kwa utulivu na watu walishindwa kumuelewa kwa nini ameita wanaume wawili. Nenda, alisema Sabato. Nikafanyaje? Nikatazama akicheza au nikashikilia gauni lake wakati anacheza? Wewe nenda bwana, alisema Sabato na kumuinua kisha akaanza kumsukuma. Remi akapanda mpaka juu na shule nzima sasa ikataka kujua uamuzi wa Zara ni upi. Naona mmeshtuka. Hapa jukwani tuko mabinti wawili, mimi pamoja na Jessica. Hivyo nimemtafutia na yeye mtu wa kucheza naye, alisema Zara kisha akatoa maiki na kumpatia mwalimu mkuu. Kwa hiyo mimi ndo ananitafutia mwanamke kucheza naye? Aliuliza Remi ambaye alifungua tai yake kidogo. Mziki uliwekwa na sasa Eric alianza kumwelekea Zara huku nako Zara alionekana akimwelekea yeye. Eric alisimama na kutabasamu lakini alishangaa baada ya kuona Zara amempita na kwenda kusimama mbele ya Remi ambaye hakuweza kuamini jambo hilo. Jessica alimfuata Eric na kushikana staili ya kucheza kisha mziki ukaanza kupigwa. Zara alibaki akimtazama Remi aliyekuwa akimtazama tu. Vipi? Hatuanze kucheza? Aliuliza Zara na Remi alimshika Zara kiunoni kisha akaweka mikono ya Zara juu ya mabega yake na kumsogeza karibu zaidi. Zara alijilaza kwenye bega la Remi kisha akaanza kumuuliza, "Una hasira na mimi?" "Ndiyo," alijibu Remi. "Basi nisamehe," alijibu Zara. "Sijakusamehe." Kwa nini? Kwa sababu umefanya makusudi. Nilikwambia usitoke nje na maungo yako yakiwa wazi, alisema Remi na kumfinya kidogo Zara mgongoni ambaye alijisogeza zaidi katika mwili wa Remi. Nimekuumiza? Aliuliza Remi. Ndiyo, alijibu Zara kwa sauti ya upole na kuendelea kumkumbatia zaidi. Wakati huo mkono wa Eric ulikuwa ukitetemeka kwa hasira. Unatetemeka nini sasa? Aliuliza Jasmine akimcheka. Zara hakupendi wala hawezi kuwa wako, alisema Jessica, na Eric akamjibu, labda niwe mwanamke ndio nisiweze kuwa na Zara, ila kama nitakuwa mwanaume basi nitatoka naye tu. Labda kama natumia nguvu, lakini kwa moyo huwezi. Walitoa heshima na sasa walibadilishana. Zara akawa kwa Eric na Jessica akawa kwa Remi. Kwa nini umenifanyia hivi? Na kwa nini umeniaibisha? Ulisema utacheza na mimi. Kwani hapa tunafanya nini? Aliuliza Zara. Sio hivi. Kwa nini nilienda kwa yule mjinga? Zara macho yake yote yalikuwa kwa Remi tu. Walibadilishana tena na Zara alimuuliza Remi, kwa nini ulimshika kiuno? Hujui mimi nina wivu? Remi alitabasamu kisha akamnongoneza sikioni. Hata hana nyamanyama kama wewe. Zara alicheka na kumtazama Remi kisha akajilaza tena begani mwake. Zara aliita Remi na Zara aliguna akiitikia begani mwa Remi. Umependeza sana leo. Namaanisha umependeza kuliko mtu yoyote hapa mke wangu. Zara alijitoa begani na kumtazama vyema Remi usoni. Muda ulifika kubadilishana na Eric alikuwa akimtazama Zara na Remi ambao hawakuwa hata na taarifa hizo. Eric alitaka kuwafuata ila mwalimu mkuu alimshika mkono na kumwambia waache. Shule nzima ilitulia na ilibaki wakitazama tu Remi na Zara walioanza kusogeleana karibu kabisa na bila kuwa na kumbukumbu ya kuwa wapo jukwaani mbele za watu. Unataka nikubusu hapa?
Aliuliza Remi. Zara alitikisa kichwa. Tuko jukwaani eti. Tuko jukwaani eti, alisema Remi, na Zara alishtuka pia, na muda huo huo muziki uliisha. Jamani, asanteni sana, alisema mwalimu mkuu na kuondoka huku akiwa analia na kutabasamu kwa wakati mmoja. Wow, alisema Lizi na kwenda kumkumbatia Zara. Mmecheza vizuri mpaka raha yani. Zara alitabasamu na kurudi kwenda kukaa, ila alishangaa baada ya kumwona Remi nyuma yake. Alitabasamu na Remi alirudisha tabasamu, kisha akavua koti lake na kumsimamisha, kisha akamfunika. Hii nguo usivae tena. Zara alitikisa kichwa ishara ya ndio, na Remi akamwambia naenda kukaa pale kwa Sabato, hivyo nitakuwa na kuangalia. Sharti usicheke na mwanaume yoyote. Zara alitikisa kichwa na Remi akamkonyeza kisha akaondoka. Sawa, ndio umeamua tufikie huku. Sasa tuone utakwepaje na hili. Alikuwa Mwalimu Alphonse aliyeweza kumimina baadhi ya madawa kwenye glasi ya maji na kumwelekea Remi. Haya, Teacher Alphonse amepanga kufanya nini juu ya Remi? Tuendelee na sehemu hii hapa ya 5 kuweza kujua nini kilitokea. Kuwa makini na unachokifanya mbele ya Jasmine. Usahau ya kuwa yeye ndio chanzo cha wewe kukutana na Zara. Hivi huyu teacher wangu unamuelewa? Aliuliza Sabato, na Remi hakujibu kitu zaidi ya kunywa maji aliyoweza kuletewa na kumtizama Zara aliyekuwa akicheka na Rizi. Sabato, aliita Remi. Aliitikia Sabato ambaye alikuwa na kinywaji mdomoni. Unamwonaje Lizi? Ni mzuri, anakufaa. Aliuliza Sabato na kuanza kumtazama Zara. Ila yule mjinga mwenzake alikuwa anamfuatilia yule. Jasmine, aliita Mwalimu Alphonse na Jasmine aligeuka. Remi kasema umtizame pale, akiondoka basi umfuate. Sawa, alijibu Jasmine na macho yake yalimwelekea Remi. Aisee, nahisi kusisimka, alisema Remi na Sabato alimuuliza. Kusisimkaje? Nenda kacheze na Zara. Hapana, jana nahisi hamu ya kufanya mapenzi, alisema Remi. Yani kumwona tu Zara ndo umeshikwa na hamu? Hapana, hebu nipeleke nyumbani. Sitaki kufanya kitu cha kipuzi juu ya Zara, alisema Remi na Sabato alimwambia. Subiri nikamwage Zara alafu tuende. Remi aliinuka kwenye kiti na kuanza kutembea, naye Jasmine alimaliza kinywaji chake kisha akaanza kumfuata Remi aliyekuwa akielekea gizani. Ameenda wapi huyu binti? Aliuliza Sabato, na hapo alimuona Lizi akiwa anacheza huku anatabasamu. Sio kabaya, kweli ni kazuri, alisema Sabato na kuanza kumfuata. Lizi alimshika na kuanza kucheza naye. Zara, Zara yuko wapi? Kaenda msalani, alijibu Lizi na kuendelea kumshika Sabato kwa akicheza. Mwambie nampeleka Remi nyumbani, hajisikii vizuri. Alisema Lizi ambaye hakumsikia. Mziki ulibadilishwa na sasa watu walianza kucheza kwa haraka haraka zaidi, huku Lizi akiendelea kumpapasa Sabato ambaye na yeye alijikuta akianza kucheza na Lizi huku akimsahau Remi. Remi alisimama sehemu moja na majasho mengi alikuwa akimtoka mwilini mwake. Alikuwa aguna tu kwa maumivu aliyokuwa anayapata. Macho yake yalikuwa mekundu wakati huo nao Jasmine alikuwa akikata kona akiwa anamtafuta Remi. Remi aliguswa na kugeuka. Alikuwa Zara mwenye tabasamu usoni. Kwa nini unajificha huku? Aliuliza Zara, na Remi hakuwa akisema kitu zaidi ya kuhema tu. Kuna shida gani? Mbona hema hivyo? Aliuliza Zara na kuanza kumpapasa Remi. Remi aliushika mkono wa Zara na kuutupa chini. Usinifuate, alisema na kuanza kujikongoja kutembea. Vipi, unaumwa? Aliuliza Zara na kumfuata. Zara, kaa mbali na mimi, alisema Remi na hakupiga hata hatua mbili alidondoka. Hebu tuende kwanza nyumbani, alisema Zara na kumshika Remi kisha na kuondoka naye. Yuko wapi huyu? Mbona simuoni? Alijiuliza Jasmine na ghafla simu yake iliita. Halo. Sawa, nakuja, alisema Jasmine na kuelekea sehemu moja, na gari lilikuja na mlango ulifunguliwa kisha akaingia ndani. Teacher Alphonse alimuona Sabato akiwa anacheza na Lizi, halafu hakuweza kumuona Remi wala Jasmine. Kazi imeisha. Sasa natakiwa nimtafute Zara na yeye anywe. Lakini Zara alimfikisha Remi nyumbani na kumweka kitandani. Hebu tuone, alisema Zara na kuanza kumfungua vifungo vya shati Remi. Zara, Ondoka, alisema Remi na kujikongoja kisha kwenda kufungua mlango. Nitaenda na unaumwa hivyo? Aliuliza Zara. Zara, huelewi, tafadhali nenda, alisema Remi ambaye alionekana hali yake kuwa mbaya zaidi. Sawa, alijibu Zara na kumwambia, utanipigia simu. Aliandika namba zake na kuzipiga. Zara alitoka na Remi alirudisha mlango kisha akaanza kutembea kama mrefu ndani ya chumba chake huku akijishikashika sehemu zake za kichwa chake kikiwa kinamuuma kweli kweli. Mdomo ulikauka na kisha akasema, nitakufa kweli. Na hapa mlango ulifunguliwa na aliingia Zara. Nimesahau pochi yangu, alisema Zara na kumpita Remi kisha kwenda kuinama mbele ya Remi na kuokota pochi yake. Remi aliweza kuona mgongo mzima wa Zara na hata alishindwa kujizuia sasa. Zara alipogeuka alimuona Remi yupo karibu naye. Nini? Aliuliza Zara na Remi alimtazama tu kifuani. Nini wewe? Aliuliza Zara, lakini kilichofuata ni Remi kumshika kifuani na kumchania gauni lake. Remi, aliita Zara lakini haikusaidia, kwani ilisikika tu kelele zake na hatimaye alionekana akiwa analia kwa kwikwi huku akiwa amejiziba na shuka lake jeupe kifuani. Pembeni yake alikuwa Remi aliyekuwa amepitiwa na usingizi na akionekana kuwa na alama za makucha sehemu zake za kifuani. Zara alikuwa akilia na ghafla simu yake iliita. Alitazama, alikuwa dada yake Nancy. Alipokea kwa kilio. Da. Palipambazuka na asubuhi Zara alikuwa kwao huku dada yake akiwa anamtizama. Tufanyaje sasa? Usimwambie mama chochote, alijibu Zara na mama yake aliingia. Vipi? Aliuliza mama Nancy ambaye alitoka kazini. Safi, alijibu Zara na kutabasamu. Pati ilikuwaje? Zara alishindwa kujibu na alikumbuka tu Remi jinsi alivyoweza kumchania gauni lake. Nini? Mbona huzuni? Bado tumejadiliana na Remi? Unataka nimpigie simu niombe msamaha badala yako? Zara alitikisa kichwa na kilitokea kilio. Huyu mtoto wa Waziri Kude nitaenda kumuua kama ataletea ujinga kama baba yake. Mama Nancy alijikuta akiropoka, lakini hakuna hata mmoja aliyekuwa na mawazo naye. Mama, wewe ungeenda tu kupumzika, mimi niko naye hapa, alisema Nancy, na mama Nancy aliondoka. Basi usilie bana, ila Remi atanitambua, alisema Nancy, na Zara alimuomba. Sitaki mama ajue juu ya hili, hivyo ifanye kuwa siri yetu wawili. Upande wa Remi alionekana Sabato akigonga hodi, lakini hakuwa na mtu aliyeweza kuitikia ndani. Alisukuma mlango na ulikuwa wazi. Alishangaa baada ya kuona uharibifu pale ndani. Vipi baba, huku kimetokea nini? Remi aliita na kumtazama, na hapo alikutana na shuka likiwa na damu kitandani, huku mikono ya Remi ikiwa na damu. Aliuliza na kumfuata Remi, kisha akainua sura yake na kumuuliza, nini kimetokea? Nimebaka, alisema Remi na kuanza kudondosha machozi. Sabato alimtazama mikono na kushindwa kuelewa. Umebakaje yani? Mbona mikono ina damu? Aliuliza Sabato, na pembeni aliona lungu likiwa na damu damu. Umejipiga na hili? Remi alitikisa kichwa. Ngoja. Ngoja kwanza. Kwa hiyo umebaka? Unamaanisha umebaka Zara? Aliuliza Sabato, na Remi alitikisa kichwa ishara ya ndio, na Sabato alisimama kisha akamuinua. We mpumbavu wewe, unambakaje Zara? Na tulikuwa tumeshamaliza, aliuliza Sabato, na machozi yalikuwa yakimtoka. Alimpiga ngumi na kumpiga tena, kisha akampiga na kumpiga zaidi. Twende polisi mshenzi wewe, alisema Sabato, na Remi alikuwa tayari kwa kila kitu. Sabato alimshika na kumsukuma kitandani, kisha akajitazama mikononi mwake, tayari alikuwa ameshachafuka kwa damu. We mjinga wewe, usitoke ndani leo, kaa hapo hapo hadi nije. Umenisikia mpumbavu? Alizungumza Sabato na kumpiga teke la mguu. Remi alijivuta na kuenda kukaa kwenye kona, kisha akajikumbatia huku akiwa si mkononi tu kuna kumtoka damu bali hata mdomoni. Sabato alitoka na kurudi, kisha akauchukua ufunguo na kumfungia Remi, halafu akaondoka. Mwalimu Alfonsi alikuwa kwake na simu yake iliita, na alikuwa ni mama yake na Nancy. Samahani mwalimu, unaweza kunipa namba za Remi? Aliuliza mama Nancy, na Teacher Alfonsi alishangaa. Haina tabu, ila una shida gani? Mwanangu yuko ndani, analia takriban masaa 4 sasa, na yeye haleti hayo makajigio yake huko nyumbani. Nataka nimwambie aje nyumbani haraka sana. Sawa mama. Teacher Alfonsi alikata simu kisha akajiuliza, ina maana jana kilitokea nini? Kwa nini Zara analia? Au alimwona Jasmine na Remi? Inabidi nipate uhakika.
Alipiga simu ya Remi lakini haikupokelewa. Alienda hadi kwa Remi lakini mlango ulikuwa umefungwa. Ameenda wapi huyu? Au labda ameamua kwenda kulala na Jasmine? Alitabasamu na kuondoka bila ya kujua kuwa Remi alikuwa katika chumba chake na aliweza kufunga mlango na Sabato. Mamake na Nancy alipiga simu lakini haikuweza kupokelewa. Remi hakuwa akifanya kitu chochote zaidi ya kujitazama tu mwenyewe. Huyu mbwa huyu, alisema Mama Nancy na kutoka zake. Alionekana akiwa katika mtaa anaokaa Remi na aliweza kuelekeza chumba cha Remi. Wakati huo nao Sabato alikuwa akija na mariboro yake. Karibu, alisema Sabato. Nimeambiwa Remi anakaa hapa. Yuko wapi? Nimekuja kuonana naye. Samahani, kwani wewe ni nani? Mama yake Zara. Sabato mfuko ulimdondoka na akabaki akiwa na kigumizi. Unamjua? Sasa mwambie asipopokea simu yangu tena aje nyumbani leo leo, na ole wake leo ipite ajaja, atanitambua mimi nani. Hauwezi kunilizia mwanangu kila siku. Si yeye mwenyewe ndiye alikuja kusema kwamba anampenda? Kwani alitumwa? Au baba yake alimforce amwambie kwamba achezee siasa binti yangu? Sasa leo aje, mimi naenda. Manasi aliondoka na Sabato alifungua mlango kisha akaingia ndani na alimkuta Remi akiwa kama mtu aliyepigwa na bumbuazi tu. Tunafanyaje sasa? Aliuliza Sabato na kurudi zake nje kisha akaiokota mariboro yake iliyokuwa na baadhi ya dawa kisha akaingia ndani na kufunga mlango. Unamaanisha nini unaposema hukumuona Remi? Upande wa mwalimu Remi. Unamaanisha nini unaposema hukumuona Remi? Aliuliza Teacher Alphonse. Nilimfuata lakini sikubahatika kumuona na nilikuwa na mambo yangu. Sasa ina maana Remi amelala na nani? Nini? Aliuliza Jasmine. Hamna, alijibu Teacher Alphonse na kuondoka zake. Ina maana jana Remi alikuwa anataka kulala na mimi? Alijiuliza Jasmine ambaye hakuelewa maneno ya Teacher Alphonse. Nyumbani kwa kina Zara. Nikusaidie nini? Aliuliza Nancy baada tu ya kufungua mlango. Zara yupo ndani? Hayupo. Una kingine? Hapana, alijibu Teacher Alphonse na Nancy alifunga mlango. Inamaanisha Remi amembaka Zara jana? Hapana, yani Remi amelala na Zara jana? Alicheka na kusema haiwezekani. Basi yalifika majira ya saa 9 alasiri na Zara alikuwa akitazama simu yake tu. Ina maana hanipigia hata simu kunitaka radhi na wala haleti uso wake hapa kunitaka radhi, ndio? Alijiuliza na kuanza kujikagua mwilini mwake alipokuwa na alama nyekundu nyekundu wakati wa purukushani. Alishika alama moja na kujitazama kwenye kioo kisha akatabasamu na kujiuliza, kwa hiyo hivyo ndio kufanya mapenzi? Yaani umebakwa alafu unafurahia? Aliuliza Nancy na Zara alirudi na kukaa kwenye kitanda. Nitamuonyesha, atanitambua na kuambia, alisema Zara na kushusha pumzi yake. Huku nako Sabato alimaliza kumfunga bandage Remi kisha akamwambia, tunafanyaje sasa kuhusu Zara? Unafikiri ataweza kunisamehe? Aliuliza Remi. Labda tumwambie kuwa ulilewa na ukashindwa kujicontrol. Inabidi tuende kwao. Na inaonekana mama yake hatambui chochote, kwa hiyo tusiende kuliamsha, alisema Sabato. Tumpigie kwanza simu au tufanyaje? Aliuliza Remi na kuivuta simu yake, kwani jana Zara alijipigia simu na alizipata namba za Zara, ila alisema hawezi kunielewa kwenye simu na ninaanzaje kwa mfano. Basi yalifika majira ya saa 1 na mama yake Nancy alipokea simu ambayo ilimtaka aende kazini. Huyu mshenzi huyu nitamkamata tu. Wakati huo nao Remi aliweka simu masikioni na ilikuwa ikiita. Yalikuwa ni majira ya saa 1 za usiku. Zara, aliita Remi baada ya simu kupokelewa. Fungua mlango. Eh? Aliitikia Remi na kuinuka kisha kwenda kufungua mlango. Alimkuta Zara akiwa amevimba na akiwa mwingi wa hasira. Remi alirudi nyuma na Zara aliingia kisha akaufunga mlango na funguo. Alimfuata na kumpiga kibao. Zara, aliita Remi na kupokea kingine. Ni alipigwa kingine na kingine na kingine na kingine mpaka pale mkono wa Zara uliposimama wenyewe. Unafikiri wewe tu unaweza kubaka mwenyewe? Aliuliza Zara na kumchania Remi shati lake, kisha akaanza kumfungua mkanda na kumwambia, sasa nitakuonyesha leo watu wanavyobakwa. Alimtupia kitandani kisha akamfuata.
Aya, tukutane katika sehemu ya 6 kuweza kujua mtoto wa kike ana maajabu gani leo, kwa sababu inaonyesha amekuja zahili shahili kuja kumbaka Remi. Atawezaje kumbaka? Kutana nami katika sehemu ya 6 ya simulizi nzuri iitwayo Zara Lazima Niwe Raisi. Kumbuka mipango ya wazazi wao ni kwamba Zara aweze kumzuru Remi na Remi aweze kumzuru Zara, lakini inaonyesha kwamba ameshachelewa kwa sababu wawili hawa wanazidi kuzama katika mapenzi ambayo ina hakika 100% kwamba hawataweza kutimiza majukumu yao pindi watakapogundua kwamba adui anayemtafuta basi ni mpenzi wake anayempenda. Mwisho ulikuwa ni nini? Usikose kuungana nami katika sehemu inayofuata na zinazofuata za simulizi mpaka mwisho kabisa. Simulizi inaitwa Zara Lazima Niwe Raisi. Mtunzi akiwa ni Salma Rashid na msimuliaji ni Kaimi Director Owen kutoka hapa Simulizi Mix. Tukutane katika sehemu ya 6 kuweza kujua nini kiliendelea.